Sana. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kututembelea siku ya leo. Karibu Taita Taveta, karibu Njukini, tunakukaribisha sana. Na leo Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja kuweka ahadi, ahadi muhimu sana ambayo tuliwaahidi hawa wananchi wakati tulitembea tukiwaomba kura. Leo mimi nataka kukupa maua yako. Nataka kukupamba ukiwa hapa Taita Taveta na tukiwa na majirani zetu kutoka Kajiado. Ua lako la kwanza Mheshimiwa Rais, nataka upokee. Mheshimiwa Rais, ulisema ya kwamba wakati utakuwa rais tuta update ile mambo ya Inua Jamii, wazee wetu tutaweza kuupdate ile list na waweze kupata ile stipend on time. Mheshimiwa Rais, hilo linafanyika, na lile ambalo linanifurahisha zaidi siku ya leo ya kwamba ukitembea tembea umesikiza na ukajua kulikuwa na changamoto. Wazee walikuwa wanapata shida kusafiri kwenda mbali kwenda kuchukua zile pesa zao, na wewe tayari ukatoa sheria ya kwamba ama ukasema ya kwamba ile pesa ya wazee, ili kusiwe na ukora hapa katikati, waekewe kwa simu zao. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wazee wa Taita Taveta na hapa Kajiado na Kenya mzima, that was a big challenge. I want to say thank you. Mheshimiwa Rais, nataka kukupa ua lako la pili kwa hawa watu wanaitwa CHPs. Wakati ulikuwa rais ulisema ya kwamba ukishika hatamu hawa watu watakuwa wanakuwa appreciated na wataboreshwa katika kazi yao. Mheshimiwa Rais, watu hawa walipewa vifaa vya kazi na upande wa serikali wanawapatia ile pesa ambayo ulisema wapate, lakini Mheshimiwa Rais utaongea na hawa magavanas wetu hapo kwa kaunti. Hawa wananchi wanasema hapo kwa kaunti kidogo wasukume sukume na wao, serikali kuu ikiweka na kaunti wanaweka haraka haraka, hawa ma CHPs watakuwa sawa. Mheshimiwa Rais, ua lako la tatu ni mambo ya vetting. Asante sana kwa kutoa hii mambo ya vetting. Umesaidia sana watu ambao wako marginalized. Hapa Taita Taveta nataka kusema hivi, hilo ni jambo nzuri. Na kuomba tu uangalie pia kuna wale kina mama zetu wameolewa kutoka nchi jirani, wako na shida ya kupata vitambulisho, na kuomba uwasaidie ili hata wao wakuwe na wepesi wa kupata vitambulisho, kwa sababu kutokuwa na vitambulisho hivyo vinawasababisha wale kina mama hawawezi kupata services za muhimu sana kwa serikali, including hata kujiandikisha kwa SHA. They cannot benefit because they don't have ID cards, na SHA inakataa kuregister na passport. Kwa hivyo naomba pia utusaidie kwa hilo. Naenda kumalizia, nimekupa ua lako la tatu. Nataka kukupa ua lako la nne. Ua lako la nne ni mambo ya elimu. Ulisema utaboresha elimu katika nchi yetu. Tumekuona ukiajiri walimu. This government led by William Samoei Ruto, wewe ndo umeweka rekodi ya kuajiri walimu wengi tangu dunia iumbwe. Over 70,000 katika shule zetu umeajiri. Mheshimiwa Rais, nakupa kongole. Nikimaliza nishukuru na nishukuru sana kwa ajili ya hii barabara. Mimi nataka kusema asante. Nataka kusema haika. Nataka kusema chavcha. Nataka kusema ashe oleng. Asante sana Rais kwa hayo ambayo umeyafanya, na hata kwa stima ambayo umetuletea nyingi tu, ila sasa stima imekuwa mingi mzuri, lakini sasa tunahitaji substation hapa Taveta. God bless you, Excellency.
Thank you. Fupishe jameni, dakika moja moja. Mimi niko na shughuli mrefu sana, unajua mimi nazunguka hii dunia ya Kenya yote hii. Wacha niite Bwana Maimai, mbunge wetu wa Kajiado East hapo aseme tu jambo.
Thank you, Your Excellency.
Ndugu zetu wa Taita Taveta na wetu wa Kajiado County, hamjambo wote. Your Excellency, tunakukaribisha sana hapa kwa boda ya Kajiado County na Taveta. Your Excellency, sisi tumekuja hapa.